Wachokonozi.
Maana serikali za Afrika na Umoja wa Afrika kama mmeruhusu dini na bado nchi za Kiafrika kuna vita huko Kongo, kuna vita kila mahali.
Ehe. Inakuwaje?
Umoja wa Afrika kweli unaruhusu watu wako wanaungana eti wanaiombea Israeli, wanaacha kuiombea Kongo? Na Umoja wa Afrika mmekaa mnaona, mnaangalia,
Umoja wa Afrika mnaona na mji na tamko. Eh? Watu wanaombea Israeli wanaacha
wanaombea Israeli, wanaacha kuombea Kongo, Sudani Kusini.
Labda turudi kwenye issue, labda turudi kwenye issue ya ubinadamu, labda pia wote ni binadamu wa Israeli na wa Kongo.
Seriously, hatuna Umoja wa Afrika. Sisi wanatuhusu nini Waisraeli?
Lakini usipojali cha kwenu unajali cha hivi, uko serious?
Unajalije cha jirani? Kama una kiporo huwezi kuomba mboga kwa jirani. Ule ni utumwa, utumwa.
Ni utumwa. Yaani Kongo kuna vita, unaombea Israeli, uko serious?
Unaombea Israeli baada ya kuombea Sudani Kusini, Somalia.
Somalia kuna vita hapa.
Mbona uombei Somalia?
Mbona uombe? Au kwa sababu kuna stories zimeandikwa.
Mbona uombei huko wapi? Guinea Bissau. Mbona uombei huko? Unaombea nani ya kazi gani?
Aise?
Yaani unapata hapo ujasiri wa kuombea Israeli.
Usipojali cha kwako, akili huna.
Si una akili? Yaani kichwani umejaza matikiti.
Au zile story ambazo kwa vitabu vyao vile.
Ni matikiti tu umejaza, yanapasuka yanamwagika hivi. Kwa hiyo sisi hatuna umoja wa Afrika.
Wa Afrika.
Kwa sababu tungekuwa na umoja wa Afrika, nakwambia tungekuwa tumeshatafanya tathmini. Ndio maana mimi nampongeza sana Paul Kagame.
Kwa sasa tukija kwenye tathmini za Umoja wa Afrika na ustawi wa Afrika kwa ujumla, kwa hiyo inabidi Umoja wa Afrika AU uangalie masuala mengi ambayo ikiwemo dini, vyakula.
Yeah. Yes. Yes. Yes.
Umoja wa Afrika tunaletewa matikiti ambayo yana matatizo hapa na mbegu za ajabu, wanaangalia.
Hatuna umoja wa Afrika. Kama wewe unasema una umoja wa nchi huru za Afrika, alafu unaruhusu mzungu anakuletea mbegu, anakuambia eti ni mbegu bora. Mbona hajakuletea mbegu bora za mawe?
Hapo sasa.
Mbona hajakuletea udongo bora kutoka huko kwake?
Hapo sasa.
Ila anakuletea mbolea ili auwe udongo wako. Hii nayo kitu inahitaji kwenda darasani kujua kwamba inauliwa.
Jamani, Umoja wa Afrika kweli, ardhi yetu ilikuwa ina shida gani?
Mimi nimeishi kijijini kwa bibi.
Ardhi ilikuwa ina shida gani?
Nakwambia hivi, mimi nimeishi kijijini kwa bibi yangu for years nikiwa mdogo na kuwa. Tulikuwa tunachuma kahawa, hatuweki mbolea. Nilikuwa nakoboa ile kahawa kwenye mashine. Sio umenipata bwana? Tulikuwa tunalima madizi makubwa hivi, hamna mbolea inawekwa. Tulikuwa tunalima mahindi tunayafunga kwenye dari, yanapigwa moshi.
Moshi ule.
Msimu ukija mwingine tunapanda, tunavuna mahindi hivi ya kutosha.
Mbegu ile.
Baadaye uniambie eti haya mahindi yamefeli.
Au yanatumia muda mrefu kuiva.
Nakwambia hivi, kule kijijini walipoanza kutumia mbolea tu, migomba yote ilikufa, kahawa zote zilikufa. Siku hizi hawawezi kupanda kitu mpaka waweke mbolea.
Kwa walifanyia propaganda kwamba mbolea ukishaweka kunakuwa kuna boost na boost.
Ule ni ujasusi. Ule ni ujasusi. Mimi sijui usalama wa Afrika unafanya kazi gani.
Oh, I mean, usalama wa mataifa pia imekuwa ni challenge.
Sijui. Sijui wanadhani usalama ni kuangalia nini?
Au kumlinda.
Kuangalia kiongozi asiuawe, kuvaa kaunda suti na kukaa nyuma kwenye kamsafara. No. Lazima tuangalie vitu vingi.
Kwa hiyo tulipigwa ujasusi wa hali ya juu kwenye vyakula, tumepigwa bomu ambalo
Tumepigwa ujasusi wa hali ya juu. Kwenye vyakula tumepigwa, bwana. Tumepigwa kwenye magodoro tunayotumia ni petroli. Tunapigwa. Si umenipata?
Yes.
Watu wanafurahia nalala kwenye kagodoro kangu kazuri, lakini hajui imetengenezwa kwa kutumia nini? Ni kemikali ile.
Ni kemikali. Ikitokea moto hapo
Sio ikitokea moto, ni kemikali ambayo inapopata joto inakuwa na eruption. Watu waliojifunza chemistry wanaelewa. Chemical yoyote ikipata reaction ina react.
Ikipata ile hit.
Ikipata heat ina react. Lakini mtu ana kagodoro kake nyumbani anafurahia. Ndio maana Wachina wakilalia kwenye godoro wanaweka plywood. Yes, kwa sababu they know the secret behind. Ila sisi hatujui, tunafurahia. Kwa hiyo sisi tumepigwa sehemu nyingi. Utaniambia tuna umoja wa Afrika. Umoja gani ambao hauangalii watu wake? Yaani umoja wa Afrika wenyewe unadili kuangalia viongozi.
Sio watu.
Sio watu ambao ndio wanaendeleza Afrika, maana viongozi wanakuja na kuondoka. Lakini watu watakuwepo generation for generation. Umoja wa Afrika uangalii kwa nini hatuna mtaala maalum wa Afrika?
Wa Afrika.
Yaani umoja wa Afrika ukaamua bwana, sisi mfumo wa elimu wa Afrika ni huu.
Hii mingine tunaacha.
Mbona hatuna? Mbona hatuna? Unaniambia tuna umoja wa Afrika? Hatuna umoja wa Afrika. Kwa haya mambo yanayofanyika Yanatuonesha tu wazi kwamba tunatakiwa kufanya reformation.
Sasa
tutoke kwenye umoja wa Afrika twende kwenye umoja wa Waafrika.
Umoja wa Afrika
ambao hauhitaji registration yoyote, unahitaji tu uelewa kwamba Waafrika wajione sasa Waafrika ni wamoja duniani, alafu uone wazungu kama watubu.
Watatubu.
Watatubu. Hao Waingereza wanajidai wanafukuza watu kwao, watatubu. Maana dhahabu watachimba wapi?
Hawatasogea huku.
Watachimba wapi? Waafrika wote tuamue sasa tumekuwa wamoja. Kwa sababu katika sheria za ulimwengu hakuna the law, hakuna sheria ya uwili, yani ya mgawanyiko.
Hamna mafanikio kwenye mgawanyiko.
Hakuna. Kila kitu kinaenda kwenye umoja.
Na ndio maana bara la Afrika ilivyokuwa mipaka tu tukawa dhaifu.
Kuisha habari. Ukitaka kuwatawala watu wagawanye kia ideology. Hawa wafanye wawe kenge Waislamu, hawa wafanye wawe kondoo wa Kristo.
Kondoo wa Kikristo.
Yes.
Kudadeki.
Hawa wa react na hawa wa react. Hawa wavae kanzu, hawa wavae tai. Wewe unaniambiaje eti kwenda kwa Mungu hadi uoge? Ujitawaze eti unatawaza miguu, unatawaza kichwa. Ni serious jamani.
Wachokonozi.